Tutakuwa tunazungumza kuhusiana na chanjo ya COVID-19 ambayo iliwasili humu nchini wiki jana, ambapo wananchi wamekuwa na maswali kadha wa kadha, na hivyo basi ili kupata tu majibu kamili tutakuwa tunazungumza naye msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna. Karibu sana kwenye studio zetu leo hii.
Asante sana kwa kunikaribisha kwenye kipindi hiki. Naam.
Naam, ningependa tu tuanze kuzungumza kuhusiana na janga la COVID-19. Ningependa tufahamu mahali ambapo tuko kama taifa, lakini kwanza kabisa wewe ni mmoja wale ambao waliathirika na janga hili. Pengine wananchi wamekuwa na maswali kadha wa kadha, hali yako iko vipi kufikia sasa, pengine tunapoanza?
Kwa sasa niko sawa kabisa. Maanake niko kazini, nafanya kazi, ni kama ugonjwa mwingine tu, utapata ule ugonjwa ukapewa matibabu ukapona, basi unaendelea na kazi. Kwa hivyo sasa mimi niko salama. Ndio.
Manake ni hakikisho ambalo Wakenya walikuwa wanataka kabisa, na bila shaka tuangazie jinsi hali ilivyo humu nchini, na cha muhimu sasa hivi ni kwamba chanjo ya COVID-19 hatimaye iliwasili humu nchini baada ya Wakenya kusubiri kwa muda mrefu, na kile ambacho tunatarajia kwamba ni kwamba wiki hii chanjo hii itakuwa inawasili kule katika kaunti ambapo wananchi hususan wale wahudumu wa afya watakuwa kipaumbele. Tueleze kabisa kuhusiana na hali ilivyo sasa hivi katika kaunti, tumefikia wapi katika chanjo hii?
Kwa sasa hivi, asante kwa swali hilo. Kwa sasa hivi makaunti zote wameshapokea chanjo kwenye hospitali za kaunti, na walengwa vile umesema hapo ni wahudumu wa hospitali. Kwa hivyo hao ndio watakuwa watu wa kwanza kupata chanjo, lakini pia tukumbuke ni kitu ya hiari. Kwa hivyo kama kuna mhudumu yote ambaye kwa njia moja au nyingine hataki kuchanjwa, basi nafasi hiyo itaenda kwa mwingine. Lakini kwa sasa hivi chanjo imefika kwenye hospitali zote katika kaunti na wahudumu wa afya wako tayari kwa kuchanjwa. Ndio.
Naam, na pengine shughuli hii inatarajiwa kung'oa nanga vipi ama ni maandalizi yapi ambayo yanaendelea katika kaunti zile kabla ya shughuli yenyewe kuanza wiki hii?
Kumbuka lazima kuwe kuna mafunzo kwanza jinsi ya kuweza kupeana chanjo, na mafunzo hayangeweza kufanyika kabla chanjo yenyewe kufika. Kwa hivyo sasa kitu cha kwanza ni kuwapatia mafunzo, alafu kisha baadaye chanjo yenyewe itaanza. Ndio.
Naam, tuzungumze kuhusiana na hilo swala ambalo umeibua kuhusiana na chanjo. Manake humu nchini tumekuwa tukisikia Wakenya katika pengine mitandao ya kijamii, vile vile tumekuwa na wale viongozi wa kidini baadhi ambao wanasema ya kwamba bado wanataka hakikisho kutoka kwa serikali kuhusiana na usalama wa chanjo hii. Pengine angazia hili swala.
Kumbuka chanjo hili ni kitu ambacho kimefanyiwa uchunguzi wa kina zaidi na Wizara ya Afya Ulimwengu WHO, nikapitishwa kwamba ni salama kwa kutumika na binadamu, na kuna baadhi ya wale ambao tayari washaitumia, wala si Kenya peke yake, hata nchi zingine za Afrika, za Ulaya. Kwa hivyo ni kitu ambacho ni salama kwa maambukizi kwa binadamu yote. Kwa hivyo kile ambacho ni cha kusema ni kwamba yule mtu ambaye anaona ni vizuri kupata chanjo anakaribishwa wakati utakapofika ili aweze kupata chanjo. Wale ambao labda ni tuseme ni kama makasisi ama watu wako kwenye makanisa, madhehebu mbalimbali. Labda nasema hivyo kwa sababu kwamba ugonjwa huu ni ugonjwa mpya. Tunaelewa sote kwamba nyakati ambazo kuna kitu kipya huenda ikawa kuna kule kutoelewa na pia kule kwa nini tunasema kwamba kuna ile panic fulani. Unaona? Kwa hivyo wao kuongea hivyo sio kwamba labda hawapendi kuchanjwa, lakini kwa sababu kuna ile panic. Na hiyo panic itaisha nyakati ambazo watu wengi watakuja kujitokeza na wakachanjwa. Ndio. Kwa hivyo tunaomba wao pamoja na wananchi kwamba wasio na wasiwasi. Ndio.
Na ulikuwa umezungumza kuhusiana na elimu kutolewa kwa wale wahudumu wa afya ambao watakuwa wanatoa ile chanjo, pengine kwa wahudumu wa afya wenzao na vile vile wale ambao wamewekwa katika kipaumbele. Na ningependa pia vile vile tuzungumze kuhusiana na wananchi, maanake kuna yale makundi ambayo yanatoa wito kwa wananchi kufunzwa zaidi na kuelezwa zaidi kuhusiana na usalama wa hii chanjo na vile vile umuhimu wa kutolewa hii chanjo kwa wananchi. Pengine ni mikakati ipi ambayo imewekwa wakati huu kuhakikisha kwamba katika awamu ya kwanza vile vile wananchi wanapata ile elimu?
Elimu hasa kuhusu sio chanjo peke yake, lakini pia ugonjwa wa corona kwa jumla umekuwepo. Sio katika ngazi za juu peke yake, lakini katika ngazi za chini kule mashinani. Tuko na wale tunaita health community volunteers ambao wamepewa elimu ya kutosha kuweza kuelimisha wananchi kule mashinani. Kwa hivyo ni mchakato ambao umekuwa ukiendelea, nitaendelea hadi kila mwananchi atakuwa amepata maelezo ya kutosha kuhusu chanjo. Kwa hivyo sio kwamba kitu ni serikali ya juu peke yake. Hapana, ni kitu ambacho kimeshushwa chini hadi katika ngazi za chini kabisa. Ndio.
Naam, tukisalia tu kwenye hili swala la COVID-19, kumbuke ya kwamba sasa hivi chanjo yenyewe imewasili, shughuli yenyewe inatarajiwa kung'oa nanga, lakini ningependa tuangalie yale mazoea ya wananchi ambayo tumekuwa tukishuhudia, manake umekuwa mwaka mmoja ambapo wananchi wamekuwa tu wakivalia barakoa, wakifuata yale masharti mapya, na nimewasikia baadhi wakisema ya kwamba manake sasa chanjo imefika, wanadhani ya kwamba taifa limekuwa salama. Pengine zungumza na wananchi kuhusiana na umuhimu wa ile kafyu ambayo bado ipo, umuhimu wa kuendelea kuzingatia yale masharti.
Kweli chanjo kuwepo ni njia mojawapo tu ya kuzuia maambukizi, wala sio dawa ya maambukizi. Kwa hivyo licha ya kuwa chanjo imekuwa imefika nchini hapa, inatubidi kwamba tuendelee kuvaa barakoa zetu, tuendelee kuweka ile social distance, tuendelee kuosha mikono zetu, kwa sababu hii ni kama ya nne tu kwa njia ya kuweza kuzuia kwamba maambukizi yawe madogo, lakini sio dawa ya maambukizi. Kwa hivyo lazima kama Wakenya wote tujaribu kuzingatia maelekezo na maagizo ya Wizara ya Afya na serikali kwa jumla. Nyakati ambazo serikali itatoa maagizo mengine basi watafahamishwa, lakini kwa sasa hivi ni vizuri kwamba tuzingatie maagizo hayo. Ndio.
Na tukisalia tu kwenye maagizo, tumekuwa tukishuhudia kwamba wanasiasa wamekuwa katika mstari wa mbele katika kuvunja yale masharti ambayo yamewekwa. Maanake tunashuhudia mikutano ya mara kwa mara ambapo wanakusanyika wananchi wengi, ambapo unaona ya kwamba wananchi wanapokusanyika pale, maanake wanaongozwa na wanasiasa, basi wanafuata ile mbinu ya kwamba wanakusanyika pamoja, hawavalii barakoa, hawazingatii yale maagizo. Nakumbuka ya kwamba hata Rais Uhuru Kenyatta alizungumza kuhusiana na hili swala, akasema ya kwamba hakuna yeyote ambaye atasazwa ikiwa hatazingatia yale maagizo, basi itakuwa haistahili. Hebu tuzungumze kuhusiana na hili swala la wanasiasa kuzidi kuvunja maagizo.
Kweli rais aliongelea kuhusu jambo hili na akasema hivi kwamba nyakati ambazo kuna mkutano aina yote, wale ambao watakuwa pale wasizidi theluthi moja ya uwanja ule ama uga ule, ama hata kama ni kanisa ama kama ni harusi isizidi theluthi moja. Tukiangalia mahali ambapo mikutano hii inakuwepo, ni uwanja mkubwa sana, inakuwa ni sehemu ya nje, lakini pia tunasema hivi kama serikali kwamba hakuna yeyote ambaye anashurutishwa kwenda kwenye mikutano hiyo. Unaenda pale kwa hiari yako, lakini pia lazima tuwajibike kama wananchi, kwa sababu usalama wangu na afya yangu inaanza na mimi. Kwa hivyo nyakati ambazo najua kwamba nikienda pale huenda nikapata maambukizi, sitaenda. Kwa hivyo kile ambacho tunauliza wananchi na kwa rai ni kwamba nyakati ambazo wameenda kwa mkutano, lazima wajue kwamba wanajiweka katika hali hatari ya kupata maambukizi, lakini wanapopata pia wataambukiza wengine. Kwa hivyo ni kwamba nyakati ambazo umealikwa kwa mkutano usiende, na kuna mtu atakuja kushurutisha kwamba lazima uende kwa mkutano. Ndio
Manake nimekumbuka ya kwamba Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amekuwa akizungumzia hili swala sana na kuwasihi wananchi ya kwamba hakuna yule ambaye atakulazimisha kuhudhuria ile mikutano. Ikiwa unaona ya kwamba itakuwa ni hatari kwako, basi usiende pale, na tunatumai ya kwamba wananchi watazidi kusikiza ule wito na kwamba hawatahudhuria ile mikutano.
tutazidi kuwafundisha na kuwaelezea ili kwamba maelezo haya yafikie kila mmoja, lakini tutazidi kusema kwamba usalama wako na afya yako kwanza inaanza na wewe mtu binafsi. Serikali itaingia katika labda nafasi ya pili, lakini nafasi ya kwanza ni wewe. Nafasi ya pili, nyakati ambazo umepata kuambukizwa, umefika hospitali, hospitali zipo, dawa ipo, lakini hasa lengo ni kuzuia wewe kwenda kufika hospitali. Maanake tunapofika hospitali, basi ile ngazi ya kwanza imeshindikana, haikuweza kuzuia maambukizi. Kwa hivyo tunahimiza wananchi wote, itasaidia sana nyakati ambazo kila mmoja anatii wala kukaidi maagizo na maelekezo ya serikali. Ndio.
Naam, tuzungumze kuhusiana na mienendo ambayo imeshuhudiwa wakati huu wa janga la COVID-19. Maanake tunachofahamu ni kwamba hali ya maisha imebadilika, kuna ile inajulikana kama new normal, kumaanisha ya kwamba kwa mwaka mmoja sasa Wakenya wamekuwa wakiishi, ulimwengu kwa jumla umekuwa ukiishi katika njia ambayo ni tofauti, na kuna hili swala la pengine watu kuchoka kiakili, wanaona ya kwamba wamevalia barakoa kwa muda mrefu. Tuzungumze kuhusiana na hili swala la baadhi ya Wakenya kuonekana ya kwamba ndio wamechoka, lakini bado vita dhidi ya COVID-19 vinaendelea.
Hakuna kitu ambacho ni cha muhimu kwa binadamu kama afya nzuri. Utafanya kazi yako ukiwa na afya nzuri, utajenga familia yako ukiwa na afya nzuri. Kwa hivyo nyakati ambazo kuna kitu ambacho kinatatiza afya ya mwananchi, mtu mmoja kwa ujumla, ni lazima maagizo yaliyotolewa yafuatwe, kwa sababu Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi ako na afya njema na katika hali ya usalama. Ndio lengo la serikali. Kwa hivyo kule kuwa na afya njema ni kupeana maelezo, lakini kufuata maelezo sio serikali. Ni wewe mwenyewe kufuata maelezo yale ya serikali. Kwa hivyo kile ambacho tunaomba wananchi ni kwamba wasichoke, kwa sababu janga hili bado lipo, ugonjwa upo katika maeneo zetu za mijini hata na mtaani, na ni ugonjwa mbaya mno. Labda wale ambao wanakaidi maelekezo na maagizo ya serikali kwa sababu hawajapata ugonjwa ule. Mimi naufahamu vizuri sana, ambacho ni kitu tungelipenda rafiki yangu, ndugu yangu, rafiki ama jirani aweze kupata ule ugonjwa. Kwa hivyo nitawahimiza tu wananchi kama msemaji wa serikali kwamba waendelee kutii maagizo na maelekezo ya serikali. Ndio.
Naam, mwisho kabisa kuhusiana na hili swala la COVID-19 na hata chanjo, ningependa tuzungumze kuhusiana na swala la ufisadi ambalo limekuwa likishuhudiwa humu nchini, na ningependa tuzungumze kuhusiana na ni nini ambacho kitafanywa tofauti wakati huu kulinda chanjo ambazo zinawasili, ikilinganishwa na hali ilivyokuwa wakati wa vifaa vile vya kujikinga ambapo kulitokea madai ya kwamba baadhi vimepotea. Je, sasa hivi serikali inafanya nini tofauti ili kuziba ile mianya ya kuwepo kwa ufisadi?
Kila wakati tunasoma, na ni yule mtu ambaye labda kinapotokea tatizo anashindwa kusoma, basi hapo ndio kuna makosa. Sisi kama serikali tumesoma, tumejua mahali matatizo yalitokea na mianya hii yote imezibwa. Kwa hivyo sasa chanjo inapoelekezwa kwa hospitali fulani itafika pale, kwa kaunti fulani itafika hapo. Lakini hiyo sakata ya KEMSA uchunguzi unaendelea. Kwa hivyo singependa kuongelea zaidi ya hiyo sakata. Lakini kwa sasa hivi tunahakikishia wananchi kwa ujumla kwamba serikali imeweka mikakati ya kutosha na vilivyo pia kuhakikisha kwamba chanjo yote imefikia wale walengwa. Ndio.
Naam, shukran sana. Ningependa tuzungumze kuhusiana na swala lingine ambalo ni la usalama humu nchini. Manake tumepokea taarifa nyingi hususan kutoka upande wako, umekuwa ukifuatilia hili swala na kueleza taifa kuhusiana na hali ilivyo, hususan kuhusiana na yale maeneo ambayo yanajulikana kuwa na utovu wa usalama. Na pengine tunapoanza tukizungumza kuhusiana na eneo la Kapedo ni kwamba utovu wa usalama umekuwa ukishuhudiwa kwa miaka mingi, na kwa sasa hivi kama serikali, bali na ile mikakati ambayo mmekuwa mkiweka, pengine mmepata ya kwamba kiini cha utovu wa usalama katika maeneo yale ni kipi? Ni swala la mipaka ama nini?
Kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba wanazozania malisho ya ng'ombe. Maana nyakati za ukame unakuta kwamba malisho ni kidogo. Kwa hivyo watu wanasafirisha ng'ombe zao kwenda kutafuta malisho. Kwa hivyo wanavuka mipaka labda kutoka jamii moja hadi jamii nyingine. Hiyo inaleta tatizo. Jambo la pili ni maji. Maji pia inaleta tatizo nyakati ambazo hakuna maji na kuna ukame, unakuta wafugaji wanatafuta maji. Kwa hivyo mbinu ya serikali ya kwanza ni kuweza kuleta maji katika maeneo yote ambayo yana matatizo ya maji. Lakini tatizo la pili ni kwamba kuna pia mila na mazoea ya watu kuibiana ng'ombe. Nyakati ambazo wameibia ng'ombe mtu mmoja ama jamii fulani, nao pia wanafanya nini? Wanakuja kuwaibia ama kurudisha ng'ombe wao. Kwa hivyo inakuwa ni kwamba ndio uniibie, lakini wakati wanapoibiana hivyo uhai unapotezwa. Umeelewa? Kwa hivyo serikali ni kuweka mikakati, hasa kuongea na viongozi wa jamii hizi pamoja na viongozi wa kisiasa kwamba mila hizo zimepitwa na wakati.
Naam.
Tuzingatie elimu, tuzingatie biashara, tuache mambo hayo mengine. Lakini ya mwisho ambayo serikali inafuata kabisa ni kwamba pia imeingia biashara. Ina maana kwamba kuna wale ambao wanaiba ng'ombe katika maeneo fulani, wanasafirisha katika nchi jirani kwenda kuuza.
Aha.
Wenye kuiba ng'ombe na kina nani? Ni vijana wametumwa pale. Lakini mwenye lori hawezi kuwa ni kijana huyo.
Naam.
Mwenye pesa ama mwenye anajua kuuza nje ya mpaka sio wale vijana. Kwa hivyo kuna watu ambao serikali inawafuata ambao tunajua kwamba wamejiingiza katika biashara hiyo na ambao biashara ambayo ni haramu. Ndio.
Naam, bila shaka tutakuwa tunaendelea na hayo mazungumzo kuhusiana na usalama humu nchini. Mtazamaji, tunazungumza naye msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna. Tunaangazia mengi tu ikiwemo masuala ya usalama humu nchini, janga la COVID-19 baada ya chanjo kuwasili, na hivyo basi ni mazungumzo ambayo tutakuwa tunaendelea nayo ikiwemo kuhusiana na uvamizi wa nzige katika maeneo mbalimbali humu nchini. Lakini kwa sasa hivi ningependa tu tupate taarifa kutoka kwa mamlaka ya mawasiliano humu nchini ambao wameandaa hafla ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Hivyo basi.